Sasa nimemaliza siku 3 kutoka nitoke Loitoktok. Na hii maneno imekuwa ngumu. Nilianza kijana yangu inataka kutahiriwa na sasa hata ndio huyo bibi anapiga. Halo. Niambie mama ya toto. Sasa maneno ya kijana kutahiriwa unaanza kusema maneno ya kijana kutahiriwa. Kwani mimi ndiye daktari, mimi ndiye nakata hiyo kijana? Si kijana iko na andiko yake, kwani lazima mimi atoe pesa ndio kijana ipate? Hapana, mimi maswali nisiulizwe na sasa wewe mwanamke umeanza kusumbua, unakaa kama nyuni akiwa ameona maharagwe kwa samba vile anakimbia, na hii maneno tulisaongea. Kijana aingie kwa kichaka kama wale wanaume wengine, kwani hii maneno tunashinda hapa? Na hata ile kutoka mimi baba yangu aniambie nitahiriwe, sijaona manufaa ya hiyo kitu. Sasa wewe unaniambia niende? Hapana, unaniambia nini? Unalala njaa? Wewe ndiye unatahiriwa ama ni kijana? Si kijana yenyewe ndiye anafaa kuwa anasumbua na hii maneno. Wewe unakaa ukiniuliza maneno ya kijana kutahiri kama ni wewe unatahiriwa. Hapana, mimi usiniulize maswali inakaa kama unauliza maswali imekauka kama ngamia. Sasa mimi amekuja nimeconclude ama nimemalizia na kusema hivi, kama sio wewe unatahiriwa, hapana na kijana. Kijana ndiye anafaa kunipigia simu kuniambia maneno ya kutahiri, lakini si wewe mwanamke. Wewe unafaa kujua ile maneno ambayo itapangwa ndio kijana ikifika ni mahali ya ile kitu atatumia. Na kwanza nilikuwa nikuambie kitu moja. Mimi next week lazima nikuletee mtu. Nishakuja hapo kuku na nikapata ile mali msuli msuli. Wewe unakaa ukinisumbua, umekauka kama ngamia yenyewe. Hapana, usiniambie na ukate hii simu, hapana, pigia mimi tena. Niko kwa mkutano, unapigia mimi unanisumbua. Mwanamke Kiislamu unasumbua kama nyuni akiwa ameona maharagwe kwa samba vile anakimbia. Hii wanawake sumbua sana. Sasa hii maneno mtu anakaa Kisumu. Kwanza iko na mkutano inataka kwenda na unaona bado mimi anasumbuliwa pesa. Nilidanganya msichana niko na pesa na sina pesa. Sasa sijui nielekee hivi ama nielekee. Lakini hii maneno ya huku Nairobi ni kubwa sana.